I'm a parent of five sons. I'm a parent. And I'm so much, yani ninasikia uchungu sana kwa kile kitendo ambayo watu walifanya leo. Sababu kama mtoto wako atakurudia, unambeba for 9 good months, unamlea, mnakula shida na yeye, mtoto anakurudia anakuja kukuua. At long last, huyo mama kwa sababu she's so old, I don't think I can't even tell of the age, lakini ako old. Mtoto wake angemwashia amani, Mungu mwenyewe amuite, amchukue.
Lakini iko matirika hii watu nakunyanga kwa town nakuja kwa walevi. Kwa sababu matirika wako na ndio sanguni nakunya kwa town. Najua ile kitu inakuwa mtu anakuwa wazimu. Kukunya hiyo matirika yao ndio, lakini sinaandamana na hawa, sisi tutahakikisha hiyo hata hiyo matirika taisha, hiyo mapombe yao na kunyukunya. Kwa sababu saa ingine nakunya town nakuja kwa sababu nilikuja usiku kama usiku sasa usiku toka usiku town kutoka saa ingine nimepata mahali jikipisha kukunya hiyo kitu.
Iko incident moja alifanyika sehemu za Lokuto, area ya Saba. Kijana mmoja anaitwa Edwin Kipande aliua mama yake kwa sababu ya baada ya kuona uchunguzi preliminary inakaa kama iko family issue, na hiyo kijana ni mlevi mlevi, na bahati nzuri tukakamata hiyo mhalifu, imekamatwa, atapelekwa kotini Jumatatu. Ile kitu tu nahimiza ya vijana, hii maneno ya pombe ni kitu, pombe bangi ndio naleta hii shida yote. So inahimiza watu wawache maneno ya pombe na washughulike na kazi nyingine. Hapa hii Samburu hii iko kazi mingi ya kibarua hapa na pale.
Ningeshauri vijana waache mambo ya kutishiana maisha, na ya pili, serikali wangejaribu kutafutia watu kazi mbadala, kwa sababu sasa kama msituni watu wametoka msituni, hakuna kuchoma makaa. So alafu na watakuja, watawezaje kuja kulala njaa? Si wanategemea tu hii pombe wapike, alafu ndio wapate hata vitabu ya watoto, wapate chakula watoto watakula jioni. Sababu hakuna kazi ingine hapa, hiyo tu.
Hawajapenda kupika sababu watoto wapate chakula, na wangependa kusaidia wamama wapate biashara ingine, ndio wachana na hiyo kupika pombe. Hata vijana wanakunywa pombe ndio wanaharibika makichwa hivyo.
I'm a parent of five sons. I'm a parent. And I'm so much, yani ninasikia uchungu sana kwa kile kitendo ambayo watu walifanya leo. Sababu kama mtoto wako atakurudia, unambeba for 9 good months, unamlea, mnakula shida na yeye, mtoto anakurudia anakuja kukuua. At long last, huyo mama kwa sababu she's so old, I don't think I can't even tell of the age, lakini ako old. Mtoto wake angemwashia amani, Mungu mwenyewe amuite.